Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu hiki kingine cha leo ambacho kinakwenda kutufundisha namna nzuri ya kuweza kufanya unachokifanya kwa kuongeza msukumo wa uzalishaji. Naongelea msukumo wa uzalishaji kwenye kipindi hiki kwa maana ya kwamba unakuta unafanya kazi, unazalisha, lakini sio kwa kiwango kile ulichokitarajia. Unakuwa unafanya kazi na kweli unaniangalia hapo, unafanya kazi, unasukuma, unafanya, lakini haifikii kiwango kile ambacho unatamani kifikiwe siku moja. Sasa video hii inaanza kukuonyesha namna nzuri ya kuweka na kuongeza msukumo wa kufanya vizuri zaidi. Karibu uwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kujifunza pamoja. Msukumo wa kufanya kitu, wengi wanasema ni vizuri uwe motivated. Sasa motivation zipo za aina nyingi. Kuna motivational speakers kama sisi wengine wanatuita motivational speakers, lakini mimi naamini mimi ni trainer, mimi ni mfundishaji wa vitendo wa namna ya kukusaidia wewe kuweza kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji, wewe ni shahidi kama umekuwa mfuatiliaji wangu kwa muda mrefu, na sikatai kuitwa motivational speaker. Ni kweli nakutia hamu na hamasa ukafanye, na ndo kusudi hata hii video. Lakini kwangu mimi nakupa njia na mbinu za kukusaidia kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hivi leo ninakwenda kuongelea namna nzuri ya kuongeza uzalishaji kwa kile unachokifanya, au pengine kuacha kile unachokifanya kwenda kwenye kitu ambacho kitakuongezea uzalishaji. Kwa hiyo nitapita kwenye misukumo mbalimbali ambayo inasaidia watu waweze kufanya vizuri. Msukumo huu unaoongelea, nitoe tu mfano wa mwanzo kabisa, ni sawa na ule msukumo ambao huo unapelekea watu kujisomea wakati wa mitihani. Ndio msukumo ninaoongelea, kwamba mitihani ikikaribia, namna ambavyo unakuwa msongo kujisomea, namna ambavyo ubongo wako na akili inakuwa tayari na inafunguka kutenda, spidi hiyo hiyo ungekuwa nayo kwenye mambo mengine wakati unafanya biashara au unachokifanya chochote, ingekupa matokeo makubwa sana. Wale wote ambao wamepita shuleni wananiangalia, iwe shule ya msingi, sekondari au vyuo, unaweza kukubaliana na mimi kwamba ubongo ungekuwa unafunguka kwa kiwango kile ambacho huwa unafunguka wakati wa mitihani, ungekuwa mbali sana. Sasa leo nataka nikupatie vitu ambavyo vinapelekea ule ubongo kufunguka namna ile. Ukivifahamu utakuwa unaufungua kila wakati unapotaka kufanya vizuri zaidi. Ukifahamu hivyo vitu ambavyo vinafungua ubongo kufunguka kuwa uweza kufanya kazi zaidi, utaweza kufanya vizuri zaidi kwenye mambo yako mengine. Tuanze na hili la mitihani, muelewe kwa nini watu huwa wanafunguka sana wakati huo, alafu ndo tutaendelea mengine. Ni psychologically na iko proven kwamba ukifupisha muda wa kupata matokeo ya jambo fulani, kadri muda unavyozidi kupungua kufanya kitu ambacho kina hatima, kina deadline, changamoto yake huwa ni muda. Muda ukisogezwa mbele, hata kama ulikuwa umepangiwa mtihani ni Jumatatu, alafu ukasikia wameahirisha mpaka mwezi ujao, ubongo unakata. Haufanyi tena ile kazi sawa iliyokuwa inakupeleka Jumatatu kutokea leo Alhamisi au siku ambayo umenisikiliza. Kwa sababu muda umeongezwa, ubongo una relax. Kadri ambavyo unajipunguzia muda kufanya jambo, ndivyo ambavyo unakuongezea wewe kuweza kuwa more productive. Yaani kadri unaposogea kwenye deadline, ndivyo ambavyo ubongo unafungua kuhakikisha kwamba unapambana na ile hali uweze kufikia kwenye ukingo ukiwa umefanikiwa. Na kwa sababu matokeo unayataka ili uende darasa jingine au ili uonekane una grade fulani kwa malengo yako, kwa hiyo inakulazimisha ubongo wenyewe ni automatic in nature, kwa sababu ya muda kukosekana, inakupatia uwezo wa kuwa productive zaidi. Bilionea na tajiri wa kwanza duniani Elon Musk amewahi kusema kwamba task ambayo unaweza ukaifanya kwa mwaka mzima, yeye akiipunguza kwa siku 3 anaifanya vizuri zaidi kuliko ambavyo akiifanya kwa mwaka. Akiamini kwamba kadri unavyowapunguzia watendaji muda kufikia kwenye deadline, ndivyo ambavyo utendaji unayakinika na unakuwa na matokeo mazuri kuliko ukiwapatia muda mrefu. Kwa hiyo ukitaka ufanye vizuri kwenye jambo ambalo linahitaji kufinywa muda, finya muda, ni dawa. Sio kila jambo linahitaji hivyo. Ndio maana nitakufundisha vitu vingine hapa mbele. Lakini kama uko jambo kama mitihani, ratiba ikitangazwa na ukafikia ukaona kesho wiki ijayo ni mtihani, hata ukijisomea sasa unaanza kuelewa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unasoma notes kabla. Na kwenye biashara ni hivyo hivyo. Kama wewe ni mpishi wa chakula cha mchana mahali na unajua watu wao wanaanza kuja kula saa 6:30 mchana, unaweza ukawa more effective ikifika saa 5 kuliko saa 1 asubuhi, kwa sababu unakuwa umeikaribia deadline. Kwa hiyo unachangamka, unaweka na watu, unavuruga, unafanya kila kitu, unakwenda haraka na unafanya vizuri zaidi kuliko ulivyofanya masaa 5 yaliyopita. Lisali moja linaweza kukupa matokeo zaidi ya masaa 5. Kwa hiyo badala ya kuona kwamba muda upo tu nitafanya jambo, muda upo tu nitafanya hata kesho, kesho kutwa, hebu finya hilo jambo lije sasa hivi kwa muda mfupi. Punguza muda wa kufanya jambo, matokeo utayaona. Hiyo ni sehemu yangu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kujinyima. Ni kujinyima. Ukijinyima baadhi ya vitu, ukitaka kuenenda kwenye kitu fulani, msukumo unakuwa mkubwa kukiendea kile kitu. Kuna watu kwa kupitia imani wanajinyima kula ili wauone uso wa Mungu, lakini wakila tu wanakosa, wanaacha kujinyima, nidhamu na uadilifu ule unakosekana. Kwa maana nyingine nasema ukipunguza alternatives, ukaondosha mibadala ya wewe kufanikisha jambo fulani, ukabakiza njia moja hiyo hiyo tu, itakupelekea ufanye vizuri kuliko wale ambao wana alternative nyingi. Mtu kama mimi nimeamua kufanya biashara, lakini kwa taaluma yangu ambayo nimefundishwa na nimeapishwa ni mwanasheria. Sasa nilikuwa na uwezo wa kufanya biashara na wakati huo huo nikifanya sheria, lakini nikaamua kupunguza kujinyima kwa upande wa sheria, na sikushindwa kufanya, lakini nikaamua kwamba mimi nataka niwe mfanyabiashara. Siwezi kuwa mfanyabiashara kwenye eneo ninalolitaka hili alafu bado nikawa ni mwanasheria. Vinginevyo ningeamua kuwa mfanyabiashara kwenye upande wa sheria, lakini kwa sababu nimeamua eneo jingine tofauti kabisa na sheria, inanilazimisha nijinyime, niondoshe alternative ya kuwa mwanasheria, nibakize alternative moja tu hii, ili nikifocus kwenye hii alternative moja, inaweza kunifanya nifanye vizuri zaidi, na imekuwa hivyo kuliko ningebakiza alternative nyingi za namna ya kupata.
Zinaweza kuja kupanuka baadaye alternative kulingana na ujenzi wa mifumo. Biashara zikikua, naweza kuja kuwa na law firm ambao mimi sifanye, nimeajiri watu. Naweza kuja kuwa na vitu vingine ambavyo nafanya, lakini unapoanza ukitaka kukua vizuri, productivity iongezeke. Mimi kwa proof yangu ni kwamba wale wote ambao nimewaona wakiacha zile alternative zao na kufuata njia moja, wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kuliko wale ambao wamebaki nazo alternative. Na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni mwajiriwa wa serikali, sitaki kutaja kitengo, lakini akaamua kwamba nataka na mimi nianze biashara, nina kipaji cha kushona, nataka nianze biashara. Na ushauri wa watu wote waliomshauri, ikiwepo na mimi, ni kwamba unatakiwa ufanye makadirio na makusudi ya kuacha alternative hii, uhamie huku kwenye kipaji chako unakojisikia kwamba una hamu na kiu ya kufanya. Nikatia tu story iwe fupi kwamba akasikiliza mashauri ya watu wengi na moyo wake mwenyewe akaamua kuanza kununua cherehani na kushona, kwa sababu yeye kipawa chake kipo kwenye kushona. Kwa sababu amepoteza alternative zote, ameacha kazi iliyokuwa inampa mshahara kwa mwezi, ameamua kwenda kununua cherehani, akaacha kabisa huku, na anajua sasa nikifeli hapa na kule nilishaacha ninapoteza. Ule msukumo na mgandamizo ulioko kichwani kwake ni mkubwa sana kuliko mwalimu ambaye ana cherehani, au mfanyakazi ambaye ana cherehani, au nesi ambaye ana cherehani, au daktari ambaye ana cherehani, au hata mtu yoyote ambaye yuko serikalini ambaye ana cherehani, au anafanya kazi yoyote nyingine hata kama ni private, alafu anashona. Huyu yeye akaamua kufocus tu kabisa kwamba mimi naacha kazi yangu nzuri ambayo ninadhani kwa nafsi yangu haitanifikisha ninakotaka kwenda, kipaji changu cha kushona nataka nikitumikie vizuri. Juzi ametangaza kuwa the most specialist stylist of the year, na ndiyo ambaye huwa mara nyingi ananivisha, na hata hii nguo niliyovaa amenivisha yeye, shati na suruali. Anaitwa Malipula Suits. Mkitaka kuangalia, ingia kwenye mtandao, hiki ninachokwambia, anaandikwa Malipula, angalia Malipula Instagram, popote utaona, uangalie anachokifanya. Na akaamua kuchagua kwamba mimi pamoja na kwamba nataka kushona, nitawashonea wa kiume peke yake. Akazidi kushiriki kutoa alternative za kushona nguo za kike na za kiume, za watoto, za nani. Yeye akasema mimi nataka nishonee wanaume peke yao. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unataka kupendeza, angalia Malipula. Utaona nguo kama hizi na zingine ambazo zitakufurahisha sana. Lakini huyu mtu ameacha alternative, wanamfuata watu wanawake wanataka washonee, anasema mimi sishoni nguo za kike. Sio kwamba hazimpi hela, ameamua. Ni mafundi wachache sana ambao wanaweza kusema sishoni nguo za kike au sishoni nguo za kiume. Kwa sababu tu anaweza kushona, basi anashona kila kitu. Mwisho wa siku unakosa ile kujinyima, hautaki kujinyima. Ukijinyima ukasema mimi na focus na wanaume, unakuwa maestro, unakuwa professional, unakomaa, unajua mikato yao, unakuwa kila kitu kwa kina zaidi, na unaondosha usumbufu. Kwa hiyo kazi yako inakuwa. Ndio maana anatambulika sasa hivi kitaifa. Anavisha watu wakubwa, anavisha kila aina ya watu kwa kada zote unaowafahamu. Hata wewe ukienda atakuvisha kama wewe ni mwanaume, au unataka kumnunulia mume wako nguo nzuri, angalia Malipula, atafurahia mume wako. Kwa hiyo ukitaka kufanya vizuri kwenye eneo fulani, ninashauri uangalie alternatives, vyanzo vyako vingi vilivyopo uvipunguze, ikiwezekana ubakize chanzo kimoja hicho hicho, kwamba kikiteketea na wewe unateketea. Ukikosa hiyo alternative, umejinyima pumzi imekosekana, utapumulia hapo palipobaki.
Lakini akija mtoto unashona, akija mwanamke unashona, akija nani unashona, akija huyu unashona, na bado una kazi ya serikali, wewe ni nesi au ni daktari, wewe ni nani, unafanya kazi nyingi ziwezekanavyo, una vyanzo vingi. Utakuwa unasugua sugua tu kila mahali, kazini utasugua kidogo, utakuwa na scratch, yanamaanisha utakuwa unagusagusa tu. Haikupi ile nguvu ya kwenda kwa kina kwamba hiki ndo pekee nilichoamua kufanya, kwa hiyo sina alternative nyingine, ni chenyewe au mimi au chenyewe basi. Inakusaidia kupata neno linaloitwa focus. Na kila siku wanasema focus ni kuondoa alternative zote, kubakiza njia yako kuu. Michepuko yote unaiacha, una focus kwenye njia kuu. Hiyo ndo focus. Uondosha mbadala, unabaki na njia moja. Ukiweza kufanya hivyo, najua ni ngumu, wakati mwingine unafikiria itakuwaje, wakati mwingine una familia, una watoto, una kitu ambacho haukipendi, una kitu unachokitaka lakini hakiko chini ya kiwango, hakijakuwa. Unawaza sasa unahama vipi kuja huku. Na video nyingi nimeziongea mtandaoni zinazoonyesha namna ya kusubiri wakati sahihi ikuite biashara uhamie huku uweze kuhama hama, au ufanyeni alternative. Mama awe na uwezo au baba awe na uwezo, mmoja amshikilie mwenzie, kama nyie tayari ni familia, mwingine aingie kwenye ujasiriamali. Sababu ujasiri wa mali inahitaji ujasiri. Sio rahisi tu kwamba utaenda ufanikiwe siku hiyo. Nakumbuka miaka ambayo sisi tulikuwa tunaanzisha Tutume, nilitakiwa kuacha offers nyingi mezani ambazo tayari zilikuwa zinaendesha familia yangu, nalipo kwa dola nyingi za kutosha, lakini naacha na kwenda kukaa Misenyi, Kagera, Mtukula kule, sehemu ambayo siingizi zaidi, nilikuwa natumia fedha kujenga Tutume. Sasa ningeenda na huku nikiwa na mikataba, Tutume singetokea, kwa sababu mikataba ya watu ingenihitaji niwepo. Mimi ni binadamu aina gani ambao tena wanaume ndo wabaya zaidi, hatuwezi kujigawa sana, kwamba kufanya kazi nyingi nyingi wakati mmoja. Kwa mimi ningefeli. Lakini kwa kufunga mikataba yangu yote mitatu niliyokuwa nayo mizuri na taasisi za kigeni, nikaamua kuingia Tutume, nikaacha kila kitu, nikasema ni either itokee au isitokee, na isitokee mimi ndo nimepoteza kila kitu, kwa sababu nishapoteza tayari huku. Ile kukosa alternative inanisaidia sana kuweza kuweka mizizi na kukimbiza hapa paonekane, pawe ni sehemu ambayo ni nzuri, engine zaidi au sawasawa na nilikotoka. Kwa baada ya miaka kadhaa nikaona taasisi inakuwa, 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 lakini ni kwa sababu nimeondosha alternative zote, zile mbadala zote za mimi kupata, nikabakiza hii moja. Sasa ikishakuwa kubwa kama hivi na vingine, inaweza ikazaa sasa matawi na watoto na watu wengine, ikaendelea kuwa nao, kwa sababu mifumo ipo na structure ipo. Sasa ndo tunaweza ku scale up sasa, tuka scale, tukakua, tukatengeneza hata sasa law firm zingine zikawepo, kwa sababu ni mwanasheria anaweza kuanzisha law firm sasa, kwa sababu tayari na mifumo na mtaji wa kuweza kufanya. Lakini ukiwa unaanza mwanzoni, usipoweza kufocus na uhaba wa mitaji, na mitaji mikubwa ni wewe mwenyewe, yani your personality is your capital, the bigger capital. Yani mtaji mkubwa ni nafsi yako wewe mwenyewe ukiwa unaanza biashara kuliko fedha. Kama mtaji mkubwa ni nafsi yako mwenyewe ukiwa unaanza biashara kuliko fedha, basi nafsi yako inatakiwa iwepo pale, watu wa experience hiyo nafsi. Sasa ili iwe hivyo ni lazima ujinyime vitu vingine, upunguze alternative, ikiwezekana ibaki hiyo moja peke yake. Ukiweza kufanya hivi, kwa mtu yoyote ambaye ameweza kujinyima, hata watu wote waliofanikiwa hapa ambao wanasikiliza hizi video wanaweza kaelewa ninachokisema. Kama wewe bado una alternative nyingi mkononi kwako na unataka kuanza kitu, Hakika ukianza kwa pamoja hakitakuwa sana, kitakusaidia kuanza. Anza sukatazi, lakini kikikuhitaji ili kikue, acha huku, hamia huku ili kiweze kukua vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kuweka ultimatum, unaweka deadline kwamba mimi nafanya kazi Tutume kwa makusudi makuu mawili. Kwanza, kutengeneza mtaji mdogo. La pili, angalau niwe na mtaji. Cha pili, kujifunza namna ya utendaji. Kwa niko chuo hapa Tutume na nimeajiriwa, lakini pili natengeneza mtaji wangu wa basic, yule mdogo wa kuweza kuanzia. Na muda niliouweka ni miaka yangu 5. Kwa hiyo nikikaa Tutume miaka 5, miaka 5 ikiisha, niwe nimefanikiwa, niwe sijafanikiwa, mimi natoka kwenda kuanza cha kwangu. Kama tayari una uwezo wa kuwa na mtu wa kubeba majukumu yako, au wewe mwenyewe bado uko peke yako, uko single, ni rahisi zaidi kuliko mtu ambaye ana familia. Nafahamu hilo. Ukiwa na familia na watoto na mama au na baba nyumbani, inakuwa ngumu zaidi kufanya haya ya kuriski. Kwa wale vijana ambao mnasikiliza mko 24, naona watu wengi wanaonifollow 25 mpaka 35, wengine wengi bado mko single. Wakati ni huu wa kufanya maamuzi ya kupunguza alternatives. Ukioa au kuolewa unahitaji balance sasa, kwamba labda baba ashikilie au mama ashikilie, mmoja aendelee kwenye ujasiriamali. Hamwezi kutoka wote, mtalala njaa, mtakufa, hata mnachofanya hakitakuwa na maana. Kwa hiyo ni vizuri kufanya mapema, au kama tayari uko hivyo basi hakikisha mmoja anakubali kushikilia familia, wakati mmoja anajitosa kwenye ujasiriamali na ana focus na hicho kitu kimoja, na sio muda mrefu. Ukijinyima vitu vingine ukafocus pale peke yake, haitachukua muda mrefu. Mimi standard yangu huwa ni miezi 36, miaka 3 unatoboa. Miaka 3 sio mingi. Wanachaguliwa marais miaka 5 kabla hatujafumba na kufumbua, wameshachagua uchaguzi tena. Kama mwaka huu tunaona ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kabla ya miaka 3, wewe ukiweka kuanzia leo, niweke makusudi ya miaka 3 ijayo nitakuwa nimeshatoboa. Miaka 3 ni michache sana. Miezi 36. Kwa hiyo ninashauri kwamba ili uweze kupata nguvu, na ninafahamu kadri unavyoweza kujinyima, kadri ambavyo unaondosha alternative, ndivyo ambavyo inakusaidia zaidi. Kingine ambacho kinaweza kusaidia kidogo huwa ni kuongeza majukumu. Ukitaka uwe more productive. Kuna watu wanaweza kanibishia hapa, lakini ukiongeza majukumu, ulikuwa peke yako ukaongeza mke au ukaolewa, umeongeza majukumu, na ikatokea ukapata watoto, imeongeza majukumu. Huwa kwa kawaida kabisa, ukiacha matatizo, kwa kawaida inaleta msukumo wa kufanya zaidi kwa sababu ya majukumu ulionayo. Watoto watatakiwa kwenda shule, utalipa ada, na kama uko mjini kama sisi, wanasoma private schools ambao ada yake peke yake hata hela yenyewe hujawahi kuishika wewe, alafu wanaitaka shuleni, unapambana mpaka unaipata. Hata ulikoipata hujui, ukiangalia nyuma hivi nimeipata pataje, huwezi kujua. Kumbe kuna msukumo wa kujiongezea majukumu uliokusukuma kwenda kupambana, na kuna deadline ya muda, lazima ulipe ada, vinginevyo anafukuzwa shule. Yote haya mawili yanakutana pamoja, unalazimika kutafuta alternative ambazo zinakufanya ufanye kazi isivyokuwa kawaida. Productivity yako inakuwa kubwa kuliko kawaida kwa wale ambao ni responsible. Kwa hiyo kadri unavyojiongezea majukumu ndivyo ambavyo inaweza ikakusaidia wewe kufanya vizuri zaidi. Na majukumu haya ninamaanisha kwamba kadri unavyochukua taski mpya, labda niweke hivyo, ukichukua jukumu jipya huwa linaweza kukuongezea mapato. Kuna watu wanaogopa kujenga nyumba.
Kwa sababu akipiga mahesabu hela alionayo haitoshi. Lakini mimi hapa nakuhakikishia, ukianza kujenga, majukumu yanaongezeka. Hiyo nyumba inakuwa ni msukumo wa wewe kuitafuta hela. Utashangaa nyumba imeisha na haujui imeishaje. Umejipa majukumu mapya kwenye majukumu uliokuwa umeyazoea. Ni lazima hicho kitu kifanikiwe. Ndio utatoka jasho, na ni lazima utoke jasho ili uweze kula. Ndio utapambana, ndio tunataka uongeze kupambana ili mapato yaongezeke. Kwa wewe mwenzangu ambaye ulikuwa na kiwanja alafu na milioni 2 mfukoni unasema hii haitoshi kujenga, nenda kaanze uone. Utashangaa milioni 100 haujawahi kuishika mkononi kwako, lakini nyumba imekamilika kwa milioni 100. Na inaisha na milioni 100 huna, lakini nyumba unayo. Kwa sababu umejipatia majukumu ambayo hukuwa nayo. Ndio maana huwa naona hata wale ambao wanajipa majukumu ya kutaka kuoa alafu wanachangisha michango, hajawahi kupata milioni 100 ya kuchangisha harusi au milioni 10 ya pamoja, lakini kwa sababu amejipa jukumu la michango, anachangisha, anapigia watu simu ambayo hata hajawahi kuwapigia, wanampa ile milioni 10, anafanya harusi. Alafu ukimuuliza imetoka wapi milioni 10, hajawahi. Kwa amejipatia jukumu ambalo limemuongezea nguvu na msukumo wa kufuatilia vitu ambavyo alikuwa havifuatilii, vimevifuatilia sasa, vimempa ile fedha. Kwa hiyo ukitaka kufanya vizuri, moja ya njia ya kufanya vizuri, usiepuke majukumu. Zaidi anzisha kitu kipya, ukifika mwisho anzisha kingine. Ukifika mwisho anzisha kingine. Na ndo maisha yanakuwa matamu kwa kiasi hicho. Ukiachieve milestone fulani, nenda juu yake, anzisha nyingine, nenda juu yake. Ukikaa hapo utaonekana umefika, mwisho wa siku wanakupita watu, wewe ndo unakuja kuonekana maskini wa wakati ule, kwa sababu ulikaa pale ukajua umefika. Vizuri, kila hatua ulioifikia, kama mshahara wako umefikia wa milioni 1, ulikuwa unatamani siku moja uwe na mshahara wa milioni 1 na umefikia, jiwekee malengo ya milioni 2. Jiongezee majukumu na namna ambavyo unataka kuachieve ile kitu. Na weka vitu ambavyo unaenda kufanya sasa. Sio useme tu kwamba uwe na hamu tu kwamba nataka mshahara wangu na mimi nifike milioni 2. Weka jukumu ambalo linataka mtu wa milioni 2 ndo alifanye. Nimesema kama hivyo, unataka kununua gari, unataka kujenga nyumba, unaona kabisa hii hela nilionayo hapa haitoshi, mbona kununua hii gari? Baadaye watu wanakushangaa unaendesha gari ya milioni 50. Unasema wewe umeitoa wapi milioni 50? Hata wewe mwenyewe hujui. Lakini kwa sababu ulijipatia lile jukumu la kuifuata ile kitu, unashangaa inakuja bila wewe kujua. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana ukitaka kufanya vizuri, ujiongezee majukumu mapya kuliko yale ya kawaida ulionao kila siku. Kama unataka kukua, kama unataka kuongeza uzalishaji, jiongezee majukumu mapya. Tayari nimesema vitu vitatu hapa kwa concentrate ya muda wangu wa video hii, naomba niishie hapa. Ziko sababu nyingi za kuweza kusaidia kuongeza mapato. Hizi tatu ukizitumikia vizuri na ukazifanyia kazi na ukapotea kupunguza muda wa kutaka kufanya hicho unachokifanya, utaona namna ambavyo matokeo yako yanakwenda kubadilika kuanzia sasa. Wewe unayetaka kujenga kaanze kujenga, unayetaka kununua kiwanja kaanze kununua kiwanja, unayetaka kuoa kaoe, unayetaka kufanya, jipatie hayo majukumu, utashangaa mapato yako yanavyobadilika baada ya kusikia video hii. Hebu mfuadie na mtu ambaye anasuasua, ambaye analeta shida shida kwenye mapato yake, asikilize hizi njia tatu zinambadilisha. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.